Wow. Simu.
He.
Baby, simu nzuri. Hii ya kwangu. Baby. Baby.
Tutaongea kesho. Tutaongea kesho.
Sasa hili swala inabidi nilitolee uvivu. Mpaka nyumbani anamla mabusu dadangu hizi hizi naona. Ipo siku moja atakuja kulala naye humu ndani. Hizi ni dharau.
Hapa nimechoka na kazi, choka tena na maisha, bado mapenzi, mapenzi yenyewe hayana funzi, mtoto wadogo, mtoto mwenyewe ananipelekesha. Ah, hatari. Ah, se angalia jua linawaka, mapenzi nayo yanachangia, alafu kule nyumbani familia yenyewe inanitegemea. Ah, lakini huyu mtoto anachokifanya anaelewa kabisa kwamba mimi ni mtu mzima, siwezi kukaa naye kwenye mahusiano. Ah, najua ni mwanafunzi kabisa, yaani mtoto anitafutia matatizo tu huyu. Anyway.
Za kunisusa. Mambo mengi nini wewe, mimi najua tu ananificha. Okay, basi baadaye tutaweza kukutana. Pale pale, hamna sehemu nyingine ya kukutana mimi na wewe.
Pata wapi simu?
Hmm?
Nilikwambiaje matumizi ya simu?
Nisitumie simu.
Hii simu ni ya nani? Hivi unanitafutia nini wewe? Hauoni shida ninayopata kwa sababu yako?
Samehe kaka.
Haya masuala ya kidunia yatakupeleka wapi wewe? Mimi nahangaika kutafuta hela, wewe usome, alafu unaletea masuala ya kipumbavu. Nani alokuruhusu kutumia simu?
Samehe.
Nitakuja kufanya kitu kibaya. Nitakupiga ndani. Ndani nakwambia. Mbavu wewe.
Nasolo mchumba wangu. Nasolo.
Ah, unajua
Vipi baby, mimi nakufuata afu mawazo yako hayapo hapa kweli?
kuna kitu nafikiria akiniingilia akilini. Jana nilivyokuja kukuletea simu, mara kidogo ulivyotokea, maana muona kaka yako nyuma, ndio maana nikachukua uamuzi pale kuondoka haraka haraka. Unaelewa? Hivi nilivyotokea hamna tatizo lilotokea.
Matatizo hajaniletea. Lakini tokea jana mimi na hofu sana. Na hofu.
Alafu hivi kwa nini kaka yako anapenda sana kunifuatilia? Eh? Manake hii sio mara ya kwanza. Sasa hivi kama mara ya 4 au ya 5, ikiwa mimi mwanaume na yeye mwanaume. Anajua mwanaume akipenda. Unaelewa?
Baby, mimi nimekupenda wewe. Sitojali kakaangu anasema nini, sitojali chochote. Nikiwa na wewe najisikia furaha.
Unaniahidi wewe?
Nakuahidi kweli.
Haya, kama ni kweli tutayaona.
Sawa baby, usijali, juu yangu ni wewe.
Usijali mama.
Sawa.
Shoga yangu, ya nini kunikalisha pale kisimani mpaka saa 7 jua linaniwakia mtu utoki? Kwa nini?
Hamna, nikuna mambo mengi ndo maana.
Basi ungeniambia kuliko kunikalisha jua kali linanichoma.
Kuna mtu kupo na promise naye ndo maana. Sema nisamehe.
Sawa bwana, nimekusamehe, lakini shoga yangu kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Jana si nimefumwa bwana na kaka, kanifuma na simu. Naongea tu, ile naongea tu kaka huyo.
Oh, usiniambie. Umekunywa simu?
Wewe acha. Sina tano. Majanga alomkuta jana mwenzako.
Kaka wako naye kazidi. Yaani wewe ushafikia umri wako kwenye pokonya kubane bane.
Wewe acha.
Kwani wewe una bwana wewe? Bwana wako hawezi kununulia simu.
Bwana. Huyo bwana mwenyewe pale hata sipendi. Nalazimisha tu shoga yangu kununuliwa simu na yule mbaba kabisa, na mforce kunipenda kwa nunulia simu.
Ndio hivyo, inabidi tu umteke kwa njia yoyote shoga yangu.
Lakini nitafanya njia yote ili mradi nimuingize kwenye line yangu. Hata usijali, lakini shoga, jana ulichonifanyia wewe.
Pole pole baba kalala huko.
Sa baba kalala bwana. Starehe zake si vijana.
Jana shari.
Baba. Bwana moyo sumbua sumbua.
Palipofika hapa sio pazuri sasa. Yaani mzee Nasoro anataka kumfanya dadangu Zuena Chaote waanze kumuimba Zawadi amebadilika sana. Yaani nikiposti picha Facebook hata watu hata wa like.
Kwa hiyo sura yako upate like gani?
Hizo dharau dadangu. Kwanza jana kuna hadi mdada mzungu kalaiki picha yangu.
Shikamoo baba.
Maraba.
Baba shikamoo.
Maraba, ehe. We na wewe, jana mlikuwa mpaka inafika usiku hamjarudi,
Samani baba. Jana tulienda bichi hatukukwambia.
na sijui mmerudi saa ngapi.
Kulikuwa na foleni, tumerudi usiku.
Sasa hivi naona mnanichezea akili yangu. Nikirudi mtaniambia vizuri, taonyesha kazi, nyie endeleeni na michezo yenu ya kuchelewa chelewa. Yaani mnaenda mnazurura huko, mnaondoka mnajamulia tu. Taonyesha kazi baadaye. Mimi naenda zangu kazini.
Na wewe dada, hivi yule mzee kakuroga na nini?
Na wewe uko mnyamaza kwa ya kuhusu mambo ya mzee yanaingiliana nini hapo?
Nimekutetea afu bado unanijibu jeuri.
Bwana, kwani nilikutuma? Liangalie. Nenda kwanza mpaka na baba ndio wananivuruga.
Haya.
Kwanza toka hapa unanitia tu uvivu.
Mzee, naona hili swala limekuwa serious. Yaani nilikuwa nachukulia poa poa sana. Sasa mimi ninachokuomba achana na dadangu.
Kipunda, hivi umepata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama haya?
Yule ni dadangu.
Hebu nisikize kwa makini.
Kwa hiyo naongea ninachokitaka.
Nisikize kwa makini kijana. Mapenzi hayana umri. Mapenzi yanapendwa mtoto, anapendwa mzee. Na kwenye mapenzi hakuna uzee. Hata wewe unaweza kuchagua mwanamke aliyokuzidi umri akakupenda, si kijana wewe?
Mzee, hizo dharau sasa.
Nisikilize basi.
Mzee, unazoleta hizo ni dharau. Unanichukuliaje?
Sasa nisikilize nikwambie la mwisho. Mimi dada yako sitomwacha. Nazidi unavyoniletea maneno ya karaha na kunikorofisha kwenye moyo wangu, nazalisha kwenye ukoo wenu, ili kila ukimuona yule mtoto ndio nikumbuke mimi.
Hilo mzee unajidanganya. Yaani mzee utie mkosi kwetu.
Dada yako hela anapata wapi kama mimi sio kumpa? Na hata nikikuhakikishia, hata siku ya ndoa nitapokuja kuoa, wewe utakaa upande wa kikeni. Mtapoambiwa wanawake kaeni upande wenu, wewe utakaa na dada yako, mimi nitakaa na ndugu zangu upande wa kiumeni.
Mimi nimekuonya tu. Na mzazi wangu sijamwambia. Bado hajui. Nikimwambia najua kitakachokukuta.
Nisikize. Nyinyi mmezaliwa kwenye ukoo maskini, inabidi uvumilie.
Mimi shamaliza mzee.
Sikia bwana, nikwambie, wewe jana umejikosesha hela mwenyewe. Nilikwambia mechi ya mwisho weka 0 over 5. Wewe umejiwekea unavyojua wewe. Sasa unaona sasa?
Mimi nilileta tamaa. Nilitaka nipige hela nyingi.
Shauri yako, nimepiga 350,000 jana. Na nusu.
Mwanangu, unaponiambia umepiga pesa nyingi unanichanganya sana.
Shauri yako. Wewe una tamaa.
Sema tuachane na hayo. Mimi kuna swala linaniumiza sana kichwa changu. Nimeona nikufuate rafiki yangu, unaweza ukanipa ushauri.
Ndio.
Mzee Nasoro si unamfahamu?
Namfahamu.
Yule mzee anatembea na dadangu.
Ngoja kwanza, acha masiala bwana. Wewe mzee kama yule ujana wake kali wapi mpaka aje kumtongoza dadako sasa hivi?
Tena katoa maneno ya shombo juzi.
We.
Eti katuoa sisi familia yetu katuoa.
Acha masiala. Hadi wewe anasema amekuoa.
Yaani mpaka babangu kamuoa.
Bwana yule jamaa anadharau sana.
Mpaka sasa hivi sijamwambia mzee.
Sikia sasa. Hizi issue hazitakiwi kwenda kwa mzee. Haina haja kabisa kumwambia mzee. Haya mambo tunamaliza sisi kama vijana. Sawa. Sikia, mimi kuna mchongo ngoja nikupe. Sawa. Acha nimtongoze mimi dada yako.
Eti?
Acha nimtongoze dada yako.
Nitake radhi kwanza mwanangu. Mtongoze dadangu tena? Ni kitu kisichowezekana mzee. Maisha yako na mimi tunajua vizuri sana. Sisi ni watu wa makamari, tuna beti. Sasa wewe kubeti unaweza ukaishi na dadangu hivi. Unataka mfubaze au sio?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nilipokuambia nataka acha nimtongoze mimi dada yako, maana yangu ilikuwa hii. Akishanikubalia mimi, tutamchukua tumkalishe chini, tumwambie bwana, mimi nimekutongoza kwa sababu hii, uachane na yule mzee. Kwani mimi nataka namtaka kweli dadako?
Yaani hakuna mapenzi ya utani mzee. Akiingia 100%
Kwani akiingia asilimia kuna shida?
hiyo naijua. Sawa hicho kitu.
Yaani wewe kweli wewe nimeamini ndio maana mfupi wewe. Wewe ndio ovyo kabisa.
Steve. Mimi kuna jambo linanitatiza. Yaani kila nikikaa nakosa jibu. Nadhani Zawadi unamjua.
Namfahamu.
Zawadi nimempenda sana. Tena nimempenda kutoka moyoni. Nimempenda mpaka napitiliza. Lakini katikati kuna kikwazo kati yangu na Zawadi. Kuna huyu mtoto huyu kaka mtu anaitwa sijui Kifungo, sijui Kipunda, yani amekuwa vikwazo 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 katika maisha yangu. Kila ninalolifanya juu ya Zawadi, yeye ni kikwazo. Yani anafikia mpaka kunitukana barabarani, kunikashifu, aniachana na dada yake. Mimi namwangalia. Sasa hapa nimekuita kwa kazi moja. Nahitaji umtafute mwenzio. Nataka mnichinjie. Uwe si Kifungo, si Kipunda. Ana jina la ajabu ajabu. Yule ndio kikwazo kwangu.
Kwenye swala la kuua hilo halina shida. Sisi tutalikamilisha. Ila sijajua wewe umejipangaje katika hili.
Na endapo mtakamilisha swala hilo, kila mmoja nitamnunulia Corolla.
Acha masiala bwana bosi.
Lakini sharti lake, mtapomuua huyu Kipunda, miguu yake nataka ije nyumbani kwangu.
Hilo halina shida.
Halina shida.
Mimi nitawapanga vijana wenzangu, hiyo kazi itamalizwa muda mfupi tu.
Tena siendi kuchukua ya mtumba, si babaike babaike ikitembea barabarani kate viuno, dukani mpya.
Usimalize utamu kiongozi. Tumalize vinywaji, tuachie kazi vijana.
Basi haya shaisha. Kumbe nimekuta mwamba. Mwamba huyu hapa.